Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ametuweka tena ndani ya chumba cha siri. Namshukuru Mungu kwa ajili yako pia ambaye amekupa kibali hiki kuendelea kumsikiliza Mungu kupitia sisi. Mungu akubariki sana sana. Tupo tayari kuendelea kutumiwa ama kutumika mbele za Bwana. Tuombe kwa kifupi kwa ajili ya kumkaribisha Roho wa Mungu ili tuendelee na somo letu leo linasema upole tunda la Roho. Upole ni wewe ni mpole au mkali?
Umeanza kumchokoza mtazamaji.
Nimeanza ila wewe ni mpole.
Sana sana sana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya majira haya, Mungu wa mbingu, ambayo Yesu umetupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri tena. Nakushukuru Yesu kwa ajili ya mtazamaji ambaye Yesu Kristo anaenda kusema naye kupitia sisi. Tunakushukuru e Bwana kwa sababu uko pamoja nasi mahali hapa kupitia Roho yako Mtakatifu. Tunajifunika kwa damu yako takatifu e Bwana Yesu Kristo, tukinyamazisha kimya kila roho zote za uharibifu kokote na kujiinua kinyume na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai. Namweka mtazamaji mikononi mwako e Bwana Yesu Kristo, ukapate kusema naye, ukamweleweshe, mpe utulivu, mpe kusikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai. Tunakataa upinzani, tunakataa uharibifu wowote ule. Sante kwa sababu uko mahali hapa e Bwana. Endelea kusimama na kututetea katika safari yetu ya kukutumikia wewe Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Barikiwa.
Barikiwe.
Amina. Karibu sana sana.
Barikiwe sana. Amina, asante.
Amen.
Nikupe kazi.
Nipe kazi.
Niungie andiko la ufunguzi.
Andiko la ufunguzi mtazamaji lipo Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 hadi 24.
Nasemaje?
Yaani leo sitaki kumfafanulia. Yaani leo asome neno.
Atafute mwenyewe. Awe mtendaji wa neno.
Afu atuandikie kwenye message linasemaje.
Linasemaje?
Amesoma kweli au hajasoma?
Umempa kazi.
Nimepa kazi.
Safi sana.
Karibu sana.
Asante Irene, tunamshukuru Mungu anaendelea kuwa nasi. Naona mambo ni mazuri.
Mambo mazuri.
Safi sana.
Uko ndani ya chumba cha siri na ujasiriamali unaendelea nyinyi.
Ya. Bwana ni mwema.
Amen.
Kila wakati.
Amen.
Irene, tuna mwendelezo wa tunda la Roho.
Amen.
Tunda la Roho ni somo fulani pana kubwa, na tunda la Roho ni maisha ya Mkristo.
Kabisa.
Ni maisha ya Mkristo. Kwa sababu linagusa au linazungumza vile vitu ambavyo watu wa Mungu tuko navyo, na kama hatuko navyo tujiulize, je,
Kuna vitu tunaviishi ambavyo yani sasa hatujajua mimi ninachokiishi ni sahihi ama sio sahihi, lakini neno la Mungu bado halituachi na Mungu anaendelea kutufuatilia.
Kila wakati.
Wewe uko wapi? Leo tumeambiwa leo tuko kwenye upole. Sasa sijajua mimi na wewe hapa nani mpole hapa?
Maandiko yatatuambia. Maandiko yatatuambia.
Maandiko yatatuambia. Haya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, mambo yanaendelea kwenda. Mimi tunda la Roho huwa, yani nikipita huwa najitafuta, Irene, najitafuta, najiuliza maswali kama swali ambalo umeuliza kwamba sijajua mimi na wewe tuko wapi, lakini maandiko yatatuambia.
Ila mtazamaji nahisi anatuelewa, tuandikie message. Mkorofi ni nani, mpole ni nani? Nahisi mkorofi anajijua, mpole anajijua hapa.
Sio mchezo.
Japo sitaki kusema ila tunasubiria message zenu mtuambie.
Irene, upole kama tunda la Roho, au hata kama sio tunda la Roho, upole ni hali fulani ya ukimya au utulivu.
No. Yeah.
Ukimya au utulivu ambao hufanya yale mambo ambayo unajua, mtu ukiwa mpole tunatarajia kuona mambo mataratibu kwako, mambo ya upole kwako. Hatutarajii mtu mpole uwe navuta ni kuvute, au sio Irene?
Ndio maana kutoa unaona mtoto mpole au binti mpole au labda kijana mpole, afu kuja kuletewa taarifa yake, huwezi kukubaliana naye kwa haraka, sema hapana, ninavyomjua yani hawezi, yani ukajiuliza mara mbili mbili.
Taarifa yake unaweza ukazimia hivi. Mtoto yule, hapana.
Kwa hiyo kuja kugundua ni kweli hichi kitu amefanya, yani ukitakuumiza, utapata shida, utakubaliana nacho mapema, utataka kujua ni kitu gani kilichotokea mpaka kiwe hiki au kifikie hapa.
Utapata shida, lazima utafute kujua mwanzo wa hicho kitu. Yeah. Mpaka hii taarifa ninayoletewa iko hivi.
Sababu kumbe ni kitu ambacho kinaishi. Kwa hiyo upole, wewe unaweza kuwa unajijua ama unaweza kuwa usijijue.
Uwezi ukawa mpole usijijue.
Kwa hiyo usijijue. Kwa hiyo lazima ujijue.
Yani kuna vielement, yani
Na ni kama mkorofi, mkorofi anakuwa ajijui kweli kwamba mimi ni mkorofi.
anajijua. Irene, kila mtu chini ya jua hili anajijua jinsi alivyo.
Anajijua jinsi alivyo. Sawa kabisa.
Tukiji Tukijisaulisha ni matatizo, sijui ni matatizo, sijui ni hasara, lakini tunajijua. Mimi najijua mkorofi, huyu anajijua ni mtaratibu, huyu anajua ni mpole, huyu anajua, yaani kila mmoja anajua namna yake.
Najijua.
Ni vile tu hatutaki kuziweka vizuri ili tutembee kwenye kusudi la Mungu.
Sawa kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie tu.
Amen.
Kwa hiyo nimesema upole
Naenda kuandika kusoma neno hili ambalo limetubebea ili
Wagalatia.
Kwa sababu kuna huyu mtazamaji mpya hajajua kwamba nyewe mnaendeleza kutoka wapi.
Wagalatia mpya mgeni. Okay.
Kwa hiyo Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22, na Mungu anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu.
Samahani mtumishi. Sasa leo nataka unavyosoma mimi na ya hesabu, alafu tujue leo upole tuko la ngapi. Anza. Samahani mtumishi wa Mungu. Anza.
Sawa. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mstari wa 23 nasema upole, kiasi. Leo tuko kwenye upole hapa wapendwa.
Kwa hiyo tumebakisha moja tu. Wow.
Upole, anasema kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Kwa hiyo leo tunaelekea karibu na mwisho, bado tunda la kiasi tutakuwa tumemaliza mwendelezo wa tunda la Roho. Mungu akubariki sana Irene.
Sasa. Amen.
Irene, upole kama tulivyotangulia kusema ni ukimya au utulivu, na daima upole hufanya yale mambo ambayo watu wengine wanapenda.
Hapa kwenye kiasi hapo sasa.
A. B. Bwana Yesu alisema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hebu isome mtumishi mpaka 29.
Mathayo 11:28 hiyo kama sijakosea. 29, sawa, nilikuwa nataka
Kwa hiyo uanzie 28 mpaka 29. Tusije wasije kusema maneno yetu.
Sije kusema maneno yetu.
Isome.
Mathayo 11 na soma mstari wa 29. Au nianzie 28?
Hebu anzia 28. Anzia 28.
Haya. Na Mungu anasema hivi: Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Hivi hili andiko Irene, ukilitafuta au ukilifanyaje, ukilibeba, unalionaje kwanza? Unalionaje jinsi lilivyo?
Ni si nisemeje, ni zito kwa sababu ukizungumzia habari ya upole katika dunia tunavyoishi, tunaishi tumechanganyikana sana, kila mtu na jinsi alivyoumbwa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mwingine ameumbwa mkali, mwingine ameumbwa hapendi watu, mwingine ameumbwa ni yani ni roho mbaya tu, akimwona mwenzie tu na yani hivyo. Sasa kwa wewe ambao unataka kukaa katika hali ya upole, lazima utagongana gongana na hivyo vitu ambavyo viko hapa. Yani utakutana na huyo ambaye yani hakupendi, lazima atakusemea maneno ambayo sio mazuri, utaumia. Utakutana na huyo ambaye ni mkali, yani ndio hivyo alivyo, yani si mtu wa kuambilika, yani haiko tayari umwambie chochote. Yani yeye kibaya kizuri anaona yani mimi ndo naviweza vyote.
Yeye alivyo ndo alivyo.
Kwa hiyo hataki habari ushauri wala nini. Yani usikatize mbele yake kwa chochote kile. Kwa hiyo sasa ukija tena huku mwingine anakuta yeye ni roho mbaya tu, ni kazi yake tu kuchongea chongea, kukusema maneno mabaya mabaya, kukuchafua chafua tu. Kwa hiyo ukija tena huku unakuta yani kuna vitu sasa wewe hapo unataka sasa ukae katika hali ya upole. Yani inahitajika sio nisemeje, neema ya Mungu, hekima, jinsi ya kuishi na huyu mkali, jinsi ya kuishi na huyu mwenye roho mbaya, huyu anakuonea wivu, jinsi ya kuishi na huyu.
Neema ya Mungu, hekima ya kimbingu, na Irene, hebu simama hapo hapo usinipoteze point. Yaani hapo hapo najazia hapo hapo. Umesema inahitaji, yani kwa hayo mambo uliyoelezea, inahitaji neema ya Mungu, namna ya kutembea nao. Alafu umetoka kunisomea neno. Anasema, umesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwangu,
Sasa ili tuyaweze hayo, kuna mtu ambaye tunatakiwa tujifunze kwake.
Aha, sawa kabisa.
Yaani kwa namna ulivyo, ai, si leo umelifungua haraka sana. Leo yani ufunguo
Kwa hiyo unaweza kujikuta sasa wewe hapo, ili uwe mpole, swala uvumilivu haitakiwi litoke ndani kwako.
Yes.
Kwa sababu usipokuwa mvumilivu hautakuwa mpole.
Huwezi kuishi na hao wanaokurarua, wanaofanyaje, wanaofanyaje.
Kwa sababu atakuumiza, huyu atakuumiza, atakuumiza.
Kwa hiyo
Lakini pia unakuta Yaani kuna mahali watu wanakata kikao kabisa na kuongelea kitu ambacho kwa ajili yako, kwa kitu ambacho si cha kweli.
Kwa ajili yako. Bora kingekuwa cha kweli, unasema wananisema mimi naringa na naringa kweli,
Sasa unapo, yani usipokuwa una uvumilivu ndani yako, unapozisikia zile taarifa, hutakuwa mpole tena, utataka upambane nao. Kumbe Mungu anachotaka tu usipambane nao.
Lakini ngoja hapo hapo ni tusahihishane. Kama ni upole wa tunda la Roho, waseme wanavyosema, Irene mtabaki vile vile.
Ndo nachotaka kusema pale, atakuwa huwa na uvumilivu. Kwa ukisikia zile taarifa ambazo zimeongelewa, alafu zinakuhusu, alafu ni taarifa za kuumiza, zinatakiwa wewe hapo ndani yako uwe na uvumilivu, kwa sababu uvumilivu ndo utakufanya utalinda nini?
Utalinda, Kulinda
Upole ule, kwa sababu utajitahidi usiwaulize chochote.
Mwanzo wa hili somo Irene, ulituambia kitu kimoja kwamba yani nikiangalia tunda la Roho naona limefanya kubebana. Ulituambia hicho kitu limefanya kubebana na haliachani.
Haliachani. Kwa sasa wewe uvumilivu, yani upole, uvumilivu lazima uwepo. Usipokuwa mvumilivu, upole lazima uondoke kwako.
Ina maana na upendo lazima upite hapo hapo.
Ehe, kwa sababu si nisemeje hapo?
Mimi nakuelewa vizuri na unanifungua vizuri sana.
Umenielewa eti? Kwa sababu nawasema lazima kukutana na huyu, lazima kukutana na hapa lazima tusemeje? Yani huwezi kuishi ukiwa peke yako, huwezi kujitenga. Yani shughuli yoyote au chochote unachokifanya duniani lazima ufanye na mwenzako, yani ufanye na binadamu mwenzako. Sasa huyo unaenda kufanya naye, unaanza kushare naye, ushiriki naye kanisani, uko naye wapi,
Ngoja nikupe kanuni moja Irene, kama uijui leo uijue.
Sawa.
Ili ufanikiwe kwenye maisha, unamhitaji Mungu, unawahitaji watu.
Kabisa. Sababu Mungu atakuhudumia kupitia huyo mwanadamu.
That's all.
Kwa sasa inahitaji
Kwa sababu Irene, hizi crisps hizi tutazila sisi wenyewe pekee yetu?
Hamna.
Tunahitaji watu.
Kwa sababu unakuta mimi mwenyewe nataka nazitengeneza na saa zingine unakuta hata sijala.
Umeona?
Lakini na zimeuza mzigo umeisha.
Tunahitaji watu wazinunue. Kwa hiyo katika maisha tulionayo, we need God, we need people. Mungu akubariki.
Sawa. Amen.
Endelea. Nilikukatisha. Nisamehe mimi Irene, unisamehe tu. Yaani wewe unanisamehe tu nikikatisha kwa sababu naona litayeyuka.
Kwa hiyo sasa swala
Upole, upole,
upole, swala la upole jamani, upole ni mpana. Sasa sijajua upole unatofautiana. Kuna upole, si nisemeje. Kuna ule upole wa kuzaliwa nao. Yaani wewe ndo asili yako, wewe ni mpole. Lakini kuna ule upole labda unaingia hapo katikati kwa sababu tu ulikuwa labda kwenye matendo mabaya, sasa nimeokoka jamani, mimi nakuwa mpole. Hapo
Hai, ni upole. Upole ni nature ya mtu, ni wa kuzaliwa nao.
Ni nature ya mtu. Sasa hapo nataka kusema kuna ule wa kuzaliwa nao nature yako, alafu kuna ule hapo nasema katikati pia mimi najifanya kuwa mpole.
Nimetoka huku kwenye sasa nataka kuishi maisha fulani ambayo
nataka kuishi maisha fulani ya utulivu, sitaki heka heka. Hapo ni kweli, si nisemeje, hapo kuanzia katikati kubadilika namna hiyo kuna dumu kweli? Yaani ule upole ndani yako utadumu kweli au wa kuiga au kwa muda?
Kama umedhamiria na unafuata ili andiko ambalo umetoka kutusomea, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Nani mentor wetu? Ni Yesu Kristo. Ndio tunatakiwa tujifunze kwake, na ametuambia mwenyewe jitieni nira yangu. Yaani lazima tuhakikishe tunamwangalia Yesu. Anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Huko kwenye unyenyekevu wa moyo tukuache. Anasema kwa kuwa yeye ni mpole. Sasa
tujifunze kwake. Lakini pia ukiwa mpole na mambo yako pia unatakiwa ufanye yawe mapole pia, kwa sababu uweze kuwa mpole afu kawa anafanya mambo mengine ya kuumiza watu. Yaani matendo yako pia yanaweza kujikuta kwamba wewe kumbe si mpole, sasa wewe ni wa kuumiza.
Yaani kama vile umevaa ngozi ya kondoo lakini ndani wewe ni mbwa mwitu.
Kwa sasa kajikuta sasa imekuwaje? Yaani kwa jinsi unavyomuona, yaani uweze kufanya mambo kama Sasa nakuwaje huyu?
Utarajii.
Tunakuona wewe ni mpole, lakini leo tunaja kukuta yule binti au yule kijana ambaye unaishi naye analalamika kwa mabaya. Sio kama umenielewa?
Nakuelewa mtumishi, nakuelewa.
Analalamika kwa mabaya, lakini ukiangalia, wewe ni mnyenyekevu mbele za Bwana. Ndio nasema upole ule wa kuzaliwa nao ule ambao uko ndani, ambao Mungu mwenyewe ndo alikupa. Yaani ule ndo wenyewe. Lakini huu wa katikati, jamani mimi nimetoka kwenye madhambi,
Nimeamua kujitia nira ya Kristo.
Hapo si kweli. Hapo unahitaji nguvu ya Mungu
ya kujaa, ya kujaa, ya kujaa, ya kujaa.
Ili ikusaidie kutoka, sababu huo na hakika ndani yako kuna kwa yamkini kuna roho Sasa kama kuna roho ya uchoyo au kuna roho ya si niseme roho ya wivu au kuna roho yani uje ifunike na hiyo upole, hiyo roho haitoki, ipo ndani. Kuna namna ambayo itaendelea kufanya kazi, kutembea.
Yes, yeah.
Kwa hiyo sasa ili uweze kuinyamazisha hapo, ili sijui ufanyaje.
Ni kazi kubwa, ni kazi kubwa.
Kazi kubwa.
Na Irene, naomba nikwambie kitu. Upole hauigwi. Haufanyi nini?
Hauigwi.
Huwezi kuiga upole. Yaani hiyo ni part of, yani ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, Unakiishi.
Unakiishi.
Na hakitakaa hata mtu aje wa namna gani, hakitakaa kiondoke.
Sawa sawa. Haya, tuendelee hapo.
Tuendelee.
Nisisonge mbele sana, tunaonekana naongea mno.
Amina, barikiwe. Kuwa mpole ni kutokuwa mwepesi wa hasira na ni kutonena maneno ya kuumiza wengine kwa kulinda maslahi yako.
Haya, hasira kwa mwanadamu, sidhani kama kuna mtu ambaye hana hasira. Lakini Mungu amesema tuwe na nini?
Na hasira, ila tusitende dhambi.
Tusitende dhambi. Sasa sijajua huko kwenye kiasi nitakuwa nimedakia mbele sana hapo. Yani uwe na hasira lakini uwe na hasira ya kiasi, usitende dhambi. Ama
Hakuna hasira ya kiasi. Uwe na hasira lakini usitende dhambi.
Usitende dhambi.
Hakuna hasira ya kiasi wala nini.
Lakini hasira isidumu ndani yako.
Yaani jua lisichwe. Nimekukosea bado umenibebelea, jua lisichwe, unitue.
Unitue. Sasa nakutuaje saa hiyo labda si nisemeje?
Jua lisichwe ndo maandiko yanatuambia. Nini unataka kutafuta la dunia la wapi? Jua lisichwe ndo andiko limetuambia. Bado umebebelea mtu.
Inategemea, ila hapa kunategemea na hiyo hasira.
Inategemea na nini?
Hiyo hasira uliyoibeba kutegemea kama labda ni ndani, labda nyewe wanandoa kuna mahali mmegongana.
Hasira ya nini?
Wewe unataka kuachilia mwenzio bado akija na kutonesha. Kila akija na kutonesha.
Jua lisichwe, huyo mwanandoa hajui neno.
Hajui neno.
Neno linasema uwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe, bado uchungu wenu umefanya nini? Umejaa ndani. Sasa kama ana hasira ya mwezi mzima, huyo neno halijui. Kwa hiyo tumuombee nguvu ya neno la Mungu iumbike ndani yake.
Kwa sababu sisi ni wanadamu.
Ndio.
Na mwanadamu huwa anateleza au tuseme makosa, si nisemeje?
Anateleza, tunateleza sana, Irene, tunateleza sana.
Tunateleza sana. Tunakosea.
Yeah.
Sasa kosa langu ama kosa la mwenzangu naweza kata ndio nimechukua ndo kama fimbo. Yaani sitaki kuliachilia. Sasa, hey, yeye unamkumbusha. Yaani mpaka unakuta yeye umemkosesha amani katika eneo lile. Yaani eneo hilo hapo tufanyaje kwa sababu watu wengi wako hivyo.
Yaani Irene, Mungu anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na amri zake zina maelekezo mengi sana kwetu. Tumeambiwa tusamehe, unaona? Hata kama mtu amekukosea namna gani. Kuna andiko liko Mathayo ngapi? Sijui Mathayo ngapi, anasema hata ukiwa na sababu ya kumlaumu huyo ndugu yako, au hata kama sio ndugu yako, mke wako, kama sio mke wako, mume wako, usamehe, usahau, maisha yaendelee. Lakini sisi leo ndo maana nakwambia tunda la Roho hili ni maisha yetu. Ndio maana tumepita kulichambua la kwanza mpaka la mwisho. Sisi hatuko hapa kucheza mdundiko. Tuko hapa tunalichambua hili tunda la Roho tujielewe.
Naweza kuwa huyu mpole, lakini huyu ni mpole. Ama mimi labda nikijitolea mfano labda mimi ni mpole. Mimi ni mpole lakini nikikosewa na mtu na kwa siwezi kumwambia chochote. Nasema mimi nabaki tu kumwacha hivyo hivyo. Lakini kumwacha hivyo hivyo kuna huyu ambaye anaacha, yani mimi unanikosea sikusemeshi, lakini mimi ndani kwangu nitaendelea kuomba na kuombea na kuomba toba, Mungu nisaidie niweze kumwachilia Beatrice au niweze kumsamehe atoke, yani sitaki kumbeba. Lakini kuna huyu mpole lakini ndani yake pia hana nini hana roho ya kuachilia ama ishu ya Mungu au ishu ya kuomba, ishu kusoma neno, kunyenyekea mbele za Bwana kama Mungu anavyotuambia tu wapole, yeye huko hayupo.
roho ya kuachilia,
Yeye yuko anaishi, kuna maisha fulani ambayo anaishi. Lakini inaweza kawa tu sio kwamba ana dini, ila swala la rohoni, swala la unyenyekevu rohoni hana. Sasa unaweza kujikuta ni mpole, siwezi kukusemesha chochote, lakini sijaachilia. Si kama naeleweka hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba kuna kitu kinaendelea kutembea ndani yangu, lakini siwezi kukusemesha.
Irene, ngoja nikwambie kitu. Samahani kama nitakuwa nimekukatisha. Unajua msamaha huwa sio kwa faida ya yule unayemsamehe, ni kwa faida yako wewe.
Faida yangu mimi.
Kwa hiyo siku zote mtu anayetaka kubeba matatizo anajitafutia mauti yeye mwenyewe. Ndio maana hata andiko lilituambia samehe 7 mara 70. Irene, mtu anaweza kukukosea mara 490 kwa siku. 7 mara 70 tunapata 490. Mtu anaweza kukukosea mara 490 kwa siku?
Hapana, hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Tena sio hata kwa siku, hata kwa mwaka. Sidhani kama kuna makosa 490 mtu amekutendea kwa mwaka.
Sasa kitu ambacho tunatakiwa tufanye, yaani wewe Irene, ni unajua, ndo maana neno linatuambia ombeni bila kukoma. Na tunapoomba bila kukoma, kuna vitu tunaviona. Kuna watu leo Irene wamekufa sio kwa sababu ya maradhi, ni kwa sababu ya vitu ambavyo wamevitunza ndani ya mioyo.
Wamevibeba mizigo.
Moyo umebebeshwa mpaka umelemewa, na moyo ukishalemewa kinachofuata ni kifo. Sasa huyu mtu Januari mke kanikwaza, Januari haijaisha mke kanikwaza, basi neno la Kristu liumbike ndani yetu, lijae kwa wingi ndani yetu. Hatuna muda wa kulitunza neno na kuliishi neno. Ulitaka kusema nini nisikupoteze point?
Yaani kwenye hapo kwenye mzigo hapa sema mtu unakuta mtu anakufa mapema, si kwamba labda ndio ilikuwa ni siku yake imefika, ni kwamba na ule mzigo ambao anashindwa kuvumilia, anashangaa mpaka inamletea magonjwa, Sasa nikakumbuka kuna mdogo wangu alikuja katika kumpokea akawa amelalamika akasema, yani kama amelalamika au ana kahuzunika, yani kuna kitu kimemhuzunisha.
matatizo. Ndio.
Wakati anasubiri usafiri, usafiri ule akasema kwa yani kwa ni usafiri wa treni hizi za kutoka huko mbali kidogo.
bara
Kwa hiyo sasa anasema treni ya kwanza ilivyokuwa imepita ambayo ilikuwa haimuhusu yeye.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakawa wameshuka, na maana kama kwa walikuwa watu wamerudi walienda safari. Ni kama kuna kikundi sasa ilikuwa ni kifamilia au vipi sijamuelewa pale.
Okay.
Lakini kitu alichosikitika akasema hivi, mimi nilichosikitika kwamba mtu ameshuka alafu anampokea mwenzake nini mzigo, yani si ameshashuka sasa na mwingine anashuka kwa anamsaidia ili washuke wote, yani ina maana kama katimu fulani hivi wamerudi safari.
Ndi.
Sasa anasema alipomaliza kumpokea yule mzigo, yule akashuka kaweka chini, anasema akapiga magoti. Anasema ni mama, alikuwa ni mama mtu mzima, akapiga magoti pale. Alipopiga magoti pale ndo kwa heri, kafia pale pale. Akasema nimeshindwa kuelewa. Sasa wewe unaniambia hivyo, kwa hiyo ukanikumbusha kwa ka story kwamba na mimi nikabaki kunishangaa sana, yani nashuhudia hivi na yani mtu anapiga magoti alafu anafia hapo hapo. Yani nikasema hizi ni kitu gani? Na kati ameshuka kiwa mzima, akampokea mwenzie mzigo, alafu akapiga magoti.
Hiyo ipo Irene, hiyo ipo.
Kwa hiyo sasa naanza kujiuliza sasa, kumbe mtu anatembea na kitu. Yaani mkini kuna jambo amelikumbuka, sikia moyo umesimama moja kwa moja.
Hivi vitu Irene vimetutesa, vimetesa taifa la Mungu, vimetesa kanisa la Mungu. Mambo ya kubebelea matatizo, yawe ya kifamilia, yawe ya kijamii, ya mahali popote ulipo. Irene, ndio maana tumeambiwa tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mwanzo umetoka kutuambia huwezi hatuishi porini. Tunaishi na watu. Tena mwenye tabia A, mwenye tabia B, mwenye tabia C, mwenye tabia D, tabia za kila namna. Huwezi kuwakwepa Kwa hiyo lazima tuishi nao, lazima tuende nao, lakini tunachotaka kusema hakuna fundi wa maisha, ila tunachotaka kusema haya mambo, maelekezo ya Mungu.
kabisa.
Unajua Mungu alitujua. Mungu alitujua vizuri, ndio maana ametupa haya maelekezo. Sasa tujifunze kwake. Kwa sababu tukijifunza kwa Yesu Kristo, hautabaki unamlaumu mke wako asubuhi, mchana, jioni, umenikosea, umefanya hiki. Hautabaki unamlaumu mume wako kwa sababu Kakosea, limeisha.
Kwa sababu unajua ni mwanadamu.
Na tujifunze kuachilia, kutoa haya mavitu ndani ya mioyo yetu. Yametuletea leo pressure unazoziona, sio ugonjwa, sio umetoka wapi, ni sisi wenyewe. Leo sijui makansa haya unayoyaona, sio ugonjwa umetoka wapi, ni sisi wenyewe. Yaani ukifuatilia vitu vingi ya elimu utakuta chanzo ni sisi kubebelea matatizo.
Shindwa kuachilia.
Mioyo hii iliyojaa iliyopanuka, tena kama wanawake. Siku moja nilikuwa naongea na daktari mmoja yuko KCMC, akasema wanawake mioyo yao inatanuka kila wakati. Kwa hiyo mama akienda katika kumfuatilia anakuta moyo Shida ni nini?
umetanuka.
Kwa sababu mnatunza vitu vingi. Mnatunza vitu vingi. Jambo
Lakini kuna vitu ambavyo kweli kwenye familia vinaumiza, ambapo unakuta ni siri ya mtu alafu anashindwa kuisema. Yaani kwamba nikiisema hii, yani inakuwaje?
Sasa,
Yani ni kitu ambacho kinamuumiza, nakuta amekibebelea, kukitua, kukisamea anashindwa, anajitahidi kukisamea, lakini ifikia mahali anaona hapana.
amekibebelea kinamuumiza. Mimi
Yani hapana, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo ambavyo tunasema sisi ni wanadamu tunateleza. Kwa hiyo kuna huyu mwenzio aliteleza. Lakini sawa, makosa yamejulikana ni kitu gani, yani huwezi kufuta, yani ndio lishafanyika, yani si nisemeje?
Nakuelewa.
Hasa kwenye upande wa ndoa jamani, Kugumu sana.
Kugumu. Ndo, ndo tunaita.
Yani kugumu mno, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo yani kiasi kwamba yani Ukitazama kama mwanadamu unakuta yani usipokuwa makini unajitoa thamani, unajipoteza, unatoa.
Mimi ndo maana Irene, napenda kukwambia kitu kimoja. Kuna siku utanielewa, inawezekana unielewagi, lakini kuna siku utanielewa. Irene, tumeze neno la Mungu.
Tumeze neno la Mungu.
Tukimeza neno la Mungu, Irene, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayasababishaye.
Sasa kuna wewe mkini mtazamaji ana maumivu, ni mpole, amekosewa sana. Sio kwamba na yeye hana makosa, na yeye ana makosa, lakini kuna ile kosa ambayo amefanya.
Hakuna aliyewahi kukamilika chini ya jua hili.
Kuna makosa ambayo unakuta, yani kuna kosa ambayo unakuta, nisemeje, lipo linamsugua ndani. Hajawahi kusema kwa mtu, na hajui namna kuliombea.
Linamtafuna kwa maneno mengine,
Yaani wewe mtazamaji, mtu wa namna hiyo unamshaurije?
Yaani asibebe matatizo. Asibebe matatizo. Umenielewa Irene? Asibebe yani yeye anachokiona kinampa tabu ndani ya moyo wake. Mimi huwa kuna kitu nakifundisha. Kuna mtu Irene kwenye maisha anaweza akawa barafu wa moyo. Barafu wa moyo ni mtu very special, lazima uwe naye kwenye maisha. Anaweza akawa mume wako, anaweza akawa Beatrice kama ambavyo tuko mimi na wewe, au kwako Irene naweza nikawa mimi, unaona, au anaweza kawa mtu yeyote. Ni huyo barafu wa moyo lazima umjue, kusudi unapokuwa na jambo. Irene, hizi habari za kutunza mambo ndani ya mioyo yetu yametuletea shida. Mimi baada ya kugundua watu wana mambo mengi vurugu vurugu, nikasema no, ninayemtaka sasa ni mmoja tu. Namhitaji Yesu Kristo. Awe kila kitu kwangu, awe barafu wa moyo.
Barafu wa moyo. Sawa sawa kabisa.
Kusudi nifike nimweke, kwa sababu nikimweleza mambo yangu sizisikii hizo habari nje. Lakini nikasema okay, hebu ni nani ambaye naweza nikampa taarifa zangu na nikakuta amezifanya nini? Yani ukiomba sana, huwezi kuomba siku mbili, sijui tatu, sijui ngapi. Tulia, mlingane Mungu sana. Anaweza kukupa mtu. Na Irene, Mungu akikupa huyo mtu, mnatembea hivi, yani una jambo linalokuumiza. Hapo KCMC hawaoni moyo kupanuka. Wanakuona uko vizuri kwa sababu umefika. Dada Beatrice, nilipika chakula jana hakikuwa kizuri. Baba alilalamika sana. Limeniumiza. Na mimi kwa hekima ya kimungu nitakuuliza kwa nini hakikuwa kizuri? Nilikuwa na maana mpaka umepika chakula ambacho sio kizuri, ulikuwa na sababu, aidha umechelewa kufanya maandalizi au kuna sababu tu yoyote. Ilikuwa moja na uzuri uwe mkweli, lakini ukitaka kupamba pamba kuna namna ambavyo hatutaenda. Kwa hiyo barafu wa moyo atakwambia siku nyingine usirudie tena. Na rudi mwambie baba, lile eneo mimi siku ile nilikukosea, akili yangu tu haikutulia, nikakueleza ukweli au nikakuomba msamaha. Nisamehe, nilikosea. Kile chakula kwa kweli, ile chumvi ilizidi, mafuta nayo sijui ilikuwaje, sielewi hata nilikuwaje. Anakuelewa. Alafu inatoka ndani ya moyo, sio hapa. Unajua watu wengi leo tuna vitu vinatoka hapa, lakini havitoki huku. Kitu kikitoka huku, Irene, Mungu
Na huyu mpokeaji asipopokea?
lazima apokee. Kama imetoka huku, anapokea.
Lazima apokee. Sawa.
Asipopokea ana ajenda yake.
Haya.
Asipopokea Irene ana ajenda yake, na kama kimetoka huku. Lakini kitoka hapa hawezi kupokea. Bwana asifiwe Irene.
Amen.
D, tunasema mpole pia si mtu wa kelele, si mgomvi, si mtu wa majadiliano, si mbishi, si mtu mwenye majivuno. Ni mpole. Sifa za mtu mpole. Hana kelele, sio mgomvi, hana majadiliano, hana ubishi na hana majivuno. Huyo ni mpole. Kwa hiyo vitu kama vipo kwako mtazamaji, ujue neema ya Mungu Majadiliano kila wakati, hebu niambie.
Majadiliano ni kama yapi?
Kwani mmeimaliza alafu anarudi tena, ilikuwaje? Nataka kujua ilikuwaje, lilianzia wapi?
Kesi haziishi. Unafuatilia.
Mpole hana hiyo. Unajua majadiliano au niongeze? Inatosha.
Inatosha, sijui kama mtazamaji umekuelewa.
Inatosha. Bwana asifiwe. Hebu nisomee Mithali 8:13. Makusudi ya tunda la upole ya Irene, Mungu ameweka tunda ili la upole ndani ya kanisa ili kwamba tuweze kutatua migogoro ndani ya kanisa na ile ya mtu na mtu. Ili tunda la upole lina kusudi lake. Mungu alikuwa na maana yake kubwa kulileta ili tunda la upole. Kama hatuna upole ndani ya kanisa, migogoro itazidi, vuta ni kuvute zitazidi, hata kwenye familia.
Na maana hili tunda la Roho linapita kila eneo.
Kwa sababu pole hamna ha ha ha, ubishani huko.
Huku tumesema si mgomvi, si mbishi, ana majadiliano, ana nini. Kaa uniambie ilikuwaje hiki kikawa hivi, ilikuwa sio mpole. Nisome hiyo mamangu.
Sio mpole. Mithali 8 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Upo hapo. Kinywa cha ukaidi anafanya nini?
Nakichukia.
Au anakipenda? Anakipenda, anakichukia?
Anasema Ngoja rudie.
Anakichukia. Hebu rudia.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Anakipenda. Kumbe anakichukia. Mithali 8, Mithali 13:10, ngoja nisome, inasema kiburi huleta mashindano tu, bali hekima ukaa nao wanaoshauriana.
Sawa sawa sawa.
Irene, hatujui neno, ndio maana tunabebelea mavitu. Familia tukiwa na neno hatutabebeana maugomvi, mavurugu. Iwe ni watendaji wa neno na wala si wasikiaji. Tupite pite tu kwenye neno. Ndio mimi Irene, ngoja nikwambie. Kwenye maisha yangu nilitafuta furaha sana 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 nikaikosa. Mimi furaha nilikuja kuipata kwenye neno la Mungu. Nilivyoanza nilijikuta sasa nime relax.
Mizigo naiweka ipite.
Yote. Yaani ukiwa na hili Irene, Kumbe.
Ukija unamwambia Yesu beba mwenyewe. Kwa sababu katika safari ukiwa mwanadamu kabisa, wewe ambao unahitaji kula, kunywa, kuishi, kuwa na watoto, kuwa na mume, kuwa na kipato. Yaani huwa hakika utapita kwenye yaani utakutana na vitu ambavyo vitakugonga gonga. Yaani katika eneo la kuolewa utakutana na eneo la kugonga, katika eneo la uzao
Ulisema maisha ni kama barabara ya vurugu. Kuna siku uliongea, unasahau pointi zako, ngoja nikukumbushe.
Yaani
ulisema maisha ni kama barabara ya nini ile?
Mtu ambaye anaendesha gari. Yaani huendeshi kwenye lami, unaendesha kwenye barabara ya Kwa hiyo unakutana na vitu vingi vingi.
vumbi. Kuna vitu gani, kuna minini nini.
Lakini haitakiwi kukata tamaa, atakuwa ushikilie usukani wako, yaani unaenda mpaka
Umetuambia ili uwe mpole lazima uvumilivu ushike nafasi. Sasa uvumilivu maana yake sijui lini ulitufundisha kwamba uvumilivu ni kuvumilia na kusubiria mambo ambayo Irene usijisahaulishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaiona Yakobo chap chap.
Yakobo
3.
Ngoja turudi huko.
Ili naomba nilirudie tena makusudi ya tunda la upole. Yaani Mungu kuliweka tunda la upole kwenye kanisa au familia. Mungu ameweka tunda hili la upole ndani ya kanisa ili kwamba tuweze kutatua migogoro ndani ya kanisa na ile ya mtu na mtu. Kuna Mithali 15:1 inasema jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kwa hiyo tuwe na maneno matamu. Bwana asifiwe.
Mungu atupe uvumilivu, ndio anasema uvumilivu lazima uwepo. Yaani ukiwa na uvumilivu hapo ndo utatoa ile neno, kwa sababu huwezi kukasirisha wewe amekwambia wewe haya haya alafu umekereka sasa hiyo wewe na wewe na mambo yako binafsi ambayo unawaza hata yeye mwenyewe huyu anakusemesha.
Mimi wewe umenifundisha kitu kikubwa hujajua. Toka tulivyoanza ili tunda la Roho uliongea neno moja. Yaani nikikaa huwa najikuta sasa narudi. Ulisema ili tunda la Roho alisimami moja. Yaani yote yanategemeana. Huwezi ukawa na upendo ukakosa uvumilivu. Kwa sababu katika kupenda
katika tuseme upole, katika upole, upole ni kufanya vitu vizuri, mambo yako yanakuwa mapole, Yani unafanya vitu vyako unaweza kaa kimya kimya.
tulivu, kimya.
Unakutana na kitu umefanya vizuri kwa upole, alafu na kile kitu ambacho umekifanya kikitaka kugeuka kuwa mwiba kwako. Kwa hiyo kitakuumiza kwa sababu mimi nimefanya
tena maumivu makali ya elimu.
Mimi nimefanya vizuri imekuwaje?
kwa nia nzuri,
Au kama we mpole, yani hapana, mimi nakushauri hapa kuna moja mbili tatu, yani hauko tayari kusikia.
Mimi Ngoja nikupe scenario moja, mtumishi wa Mungu. Nisamee, yani nitakukata tu leo, wewe vumilia. Kuna kitu mimi kilitokea nyumbani kwangu. Sasa nikajaribu kuliweka vizuri, ilikaa kama vile alikai vizuri kama ambavyo mimi nataka. Lakini mwisho wa saa nikasema no, mbona ninapofanya kizuri sisikii neno zuri? Kwa nini hiki kibaya ndo kinakuja juu? Nimeeleweka?
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Nikasema hapana. Yaani ukiona hiki sijafanya ujue kuna jambo ambalo limeniblock nisifanye hiki kitu. Lakini sasa ukikuta hata hiki kizuri kimefanywa, hebu appreciate basi, onyesha yaani
Akionekana. Sasa sipokuwa na uvumilivu unapasa upole unaondoka huo.
Irene, Irene, usiende huko, usiende huko, usiende, soma hilo andiko, usiende huko, unataka kunivuruga kichwa.
Yakobo ngapi?
Yakobo 3. Irene, unataka kunivuruga kichwa changu.
Yakobo sura ya 3
Kuanzia 13.
asema ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu na unyo eh? Ngoja nirudie kusoma. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Kuna alama ya uliza.
Ya kuuliza yeye.
Ehe. Na uonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima.
Naona. Naona. Naona.
Kwa kazi zinatakiwa ziwe nzuri.
Yes. Yes.
Sasa ndio hivyo sasa mwenyewe anasema fanya nzuri na zinakuja zionekane za chafu.
Lakini namweleza mimi Irene nina tabia. Napenda nimwambie mtu ukweli. Kwamba sasa okay, hiki kilikuwa kibaya, lakini nilipofanya kizuri mbona sikuona appreciation kwamba jamani asante kwa ajili ya hili. Lakini hiki kibaya ndio kimeonekana.
Kwa hiyo kwenye kizuri kunanyamazishwa. Alafu sema haijulikani kama ni kizuri au ni kibaya, yani kimetulia. Ila kikitokea kibaya ndo kina
Shout. Kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo tufike mahali, lakini haya maandiko nafikiri yanajibu maswali yetu. Haya maandiko yanajibu maswali yetu.
Yeye anajibu maswali.
Nairudia tena hii Mithali 15:1.
Sawa.
Jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kwa hiyo yani tujifunze hata kuwa na
Maumivu, kuna kitu unakuta sasa ndio maana nakwambia tukiwa wapole na uvumilivu wepo, kwa sababu usipokuwa uvumilivu kuna vitu ambavyo utavisababisha.
Na mhubiri mvumilivu. Kwa sababu utajikuta huwezi kunyamaza wakati huku tumeambiwa mtu mpole si wa majadiliano.
Unajua hasira, yani hasira lazima ipaa. Ehe. Kwa sasa usipokuwa mvumilivu, majadiliano lazima atakuwepo pale.
Yatakuwepo.
Sababu inakuwaje? 1 2 3 si hivyo.
Nini?
1 2 3 1.
Hapana.
Yaani mwisho wa siku unakuta sasa
Mmepanda wote, mmeenda juu, hakuna anayeshuka.
Kwa hiyo kuna kitu kwa kidogo, lakini unakuta imekuwa kubwa, pana imekuwa si moja, ni mengi sasa. Mungu atusaidie sana.
Sio kidogo. Mhubiri 14 anasema roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mahali pako ulipo.
Roho yako
Mtawala ikiinuka kinyume chako, yaani jambo lolote, tuseme kama mume, mtawala si mume, tuseme mtawala, sasa tuko kwenye familia, ikiinuka usiondoke mahali pako.
Ndio.
Unaona andiko linavyo neno hatujalijua hapo hapo.
Tulia hapo hapo.
Litakaa sawa.
Hata kama unachoma miiba, weka.
Ala, hapo tumeambiwa jamani, tumeambiwa
Hapo tena ndio tena
Kwa maana roho ya upole hutuliza machukizo yaliyo makubwa. Ni neno la Mungu jamani, sio maneno ya
hapana. Unasema hapana.
Ni Mungu anakuona. Hebu itafuta Wagalatia 6:1.
Unasema si nini? Hapana. Hata pojiuliza hapo unaongea na mtu, unaongea na shetani aliyoko ndani yake. Saa zingine shetani yuko ndani yake ujue.
Shetani ndani yake kwa sababu
Au sasa hiyo unakuta mtu amelewa na amelewa au amevuta na bangeni ndani yake, akili sio kwake. Afu wewe mpole, yeye yuko hapa juu, anambia hapana. Nitakuua, nikamwambia usiniue. Hapo kuna mtihani hapo.
Irene, Mungu anakuona na ukorofi wako.
Mtihani hapo. Haya, twende twende, nisikupotezee muda.
Hebu isome Wagalatia 6:1 kama utaipata chap chap.
Mtazamaji uko pamoja na sisi, lakini
Yuko na sisi, yuko na sisi. Naomba nisome chap chap.
ili somo la leo hili si mchezo.
Ndugu zangu, mtu akigafilika 1, naisoma chap chap.
Wagalatia 6. Sawa.
Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, nyinyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mtu akigafilika eneo lolote, yeah.
Majaribio upole unaondoka hapo sasa.
Umeona?
Unajikuta yani kuna mahali ya.
Umeona? Mungu anataka tabia ya upole aliyoweka ndani yetu ijulikane na watu wote.
Tumjerejee.
Irene, upole sio ujulikane na wewe. Yaani sisi ndo tukuone, tuone upole wako.
Swali sasa nakuuliza hapo, utanijibu baadaye nyuma ya kamera.
Wewe dada Irene.
Mimi ni mpole.
Wewe mpole. Wewe sio mpole.
Ndio tunajibu baadaye nyuma ya kamera.
Mimi nakujibu hapa hapa live. Wewe sio mpole.
Mimi si mpole. Mimi mkali.
Sio mpole. Wewe sio mpole. Mimi niwe mkweli. Mimi Irene nimeokoka.
Sitaki hata kudanganya danganya. Irene, Wafilipi 4:5.
Mtazamaji, ya kweli hayo? Inabidi uandike message.
Maandiko yanasema upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Lakini Mungu anasema tu usiwe mpole sana, usiwe mkali sana, yaani uwe
Hicho hakipo. Mnakitoaga wapi? Irene, na wewe umeingia kwenye hilo kundi. Usiwe mpole sana, usiwe mkali sana.
kwa sababu dunia hivi uliokiwa hivi kweli hivi vipi?
Wapi? Na hauharibikiwi.
Hauharibikiwi.
Irene, mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuharibikiwa. Nimesema wewe sio mpole, ila mimi ni mpole. Mimi najijua ni mpole. Na sijawahi kuharibikiwa.
Haya, twende tuendelee.
Mathayo 5.
Mathayo 5.
Soma 14 hadi 16 tusikie tunaambiwaje. Mungu anataka sisi umeiona?
Mathayo 5 mstari wa 14.
Okay.
Na Mungu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi
Kusitirika.
kusitirika ukiwa juu ya milima. Mstari wa mpaka 10 na ngapi?
Nenda mpaka 16.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pichi, bali juu ya kiago, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Kiango. Mlielewa? Mungu akubariki. Namba C au C. Mungu anataka sisi watoto wake tuwe na amani na watu wote, ili tuwe na raha nafsini mwetu. Tuwe na amani na watu wote. No matter what, tumeumizwa ndio, tumejeruhiwa ndio, tumeraruliwa ndio, tumesemewa maneno machafu ndio, lakini tuwe na amani na watu wote. Ni agizo la Kristo mwenyewe.
Sijui nisemeje.
Sema mama.
Hapo kweli umeumizwa, kuna jambo ambalo nakuta linatembea siri siri, ambayo uwe na amani watu wote. Kuna vingine walikuwa wanatafuta amani, kumbe ni amani ya hapa tu, ila moyoni unakuta mtu kumegoma. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Yaani kuna vitu ambavyo mtu anakuta kuna makosa ambayo yamefanyika ambayo hayafutiki, lakini makosa yale unakuta yani mtu anaishi nayo, yani unayaona pia katika macho ya nyama. Yaani ni vitu ambavyo vipo, si nisemeje.
Yaani unavyosema tunakuelewa vizuri, mimi na mtazamaji tunakuelewa.
Tunazungumzia habari ya watu. Tunazungumzia habari ya watu. Kuna huyu ambao mtu ameumizwa kwenye ndoa. Yaani anakuta mume wake amezaa, alafu mtoto anaishi naye, alafu aliozaa naye ni mtu wa karibu sana ambaye haukutegemea kama angekuumiza namna hiyo, alafu mtoto ndo anaishi naye hapo. Unaambiwa uwe na amani watoto. Yaani unavyoendelea ule mpishano, yani sijui nisemeje. Amani itakuwepo kweli hapo?
Yaani Irene,
Yaani amani itakuwepo yani jinsi, yani kwa sababu ujue kuna mahali umepitishwa sehemu ngumu sana.
Ndo maana ya unajua tusitoke nje ya neno. Tena amani na watu wote uinayo wewe kama wewe umeambiwa tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Angesema tafuteni, nafikiri tungeendelea kuishi kama unachokisema sasa hivi, lakini kwa bidii. Kwa nini? Kwa ajili ya hayo.
Unajitahidi kuwa na amani, unajitahidi kuwa mpole.
Ndio, kwa ajili ya hayo unayoyasema.
Unajitahidi kuwa na amani, lakini bado vinakuja. Yaani unakuja unatonyesha.
Na usifanye kwa ajili ya mwanadamu, Irene.
Ufanye kwa ajili ya Mungu.
Kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu mwanadamu hata umfanyie kitu gani, hana asante, hana shukurani. Ni Mungu peke yake atakaye kureward.
Kwa hiyo tunarudi sana sasa, narudi huko, narudi sasa habari ya rohoni. Sasa mimi ni mtu wa rohoni, rohoni sana.
Ndio.
Kwa hiyo kile unachokifanya, sikia ndani yako.
Yes.
Msikie Mungu unachotaka kukifanya, sikia ndani yako. Hata kama kununua nguo, kumfanyia yani kitu kizuri, sikia ndani yako, fanya. Lakini usifanye kwa sifa au kumfanyia mtu kwa sifa.
Na wanadamu maisha yetu ya leo ni sifa.
Yani, Kwa hiyo unaweza ukajigharamia sana, lakini mtu anakuambia, anajipendekeza tu, kwani nini huyu?
Mimi Irene,
Afu kikaja kikakuumiza tena. Lakini kumbe hata kama atakuja kukisema, atakuja kukidharau kile ambacho amekifanya, lakini wewe kama umemsikia Mungu amekwambia fanya, unapofanya umefanya kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Sasa hiyo kesi yake au malalamiko au dharau zake, Mungu mwenyewe atashughulika naye. Si umeelewa?
Unajua wakati mwingine tunajipaga pressure. Mimi Irene kwenye maisha yangu pressure nishazipiga huko, ndio maana nikipimwa nakuta kama mtoto mdogo.
Mungu anakuja kushughulika naye. Sasa Mungu anaposhughulika naye, wewe ndani kwangu, hata kama ukija ukisikia maneno magumu yanaongelewa, utaambia Mungu, mimi nashukuru kwa ajili ya hicho nilichokisikia, lakini nilifanya kwa ajili yako. Yaani dharau zote nini, Mungu shughulika.
Na ni kweli Mungu anashughulika naye.
Ala.
Lakini kama umemweka Mungu pembeni afu unafanya kivyako, huo una hakika maumivu yale yatakuja kukuumiza sana, kwa sababu
Inakupiga. Na yatakuua, sio kukuumiza tu, yatakuua, utakufa kabla ya wakati. Ndio maana tumeambiwa linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mungu kwa nini hakutuambia tulinde pesa zetu benki? Kwani tulinde nyumba zetu, tulinde watoto? Linda moyo.
Linda moyo
Huo moyo Mungu ana maana nao, ana kusudi nao.
kabisa.
Kuna vitu usipokaa vizuri, huo moyo utalaluka na mwisho wa saa utalemewa, utazikwa. Uko hapo.
Sawa.
Niongeze nini?
Sijui ongeze nini, naona muda nao pia unatuacha.
Muda unatuishia. Hebu isome Zaburi 37:11 kama utawahi. 37:11 Zaburi hiyo.
37:11.
11.
Neno Mungu inasema, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani.
Bali wenye upole watairithi nchi. Watafanyaje?
Watajifurahisha kwa wingi wa amani.
Kwa hiyo uko tayari kutoirithi nchi?
Ndio maana nasema yani upole inahitajika neema ya Mungu ndani yako, yani unachokifanya fanya vitu kwa upole umeambiwa, lakini usifanye, mimi na bado narudi huku, usifanye kwa akili yako, fanya kwa nguvu ya Mungu. Tusiwe wapole alafu tukajiona kwamba upole unatosha basi nisiwe rohoni. Si umeelewa hapo?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ehe, upole yani usitoshe alafu ukaona kwamba yani si niseme upole yani ndo kila kitu, nisiwe rohoni, yani kama ndo hivyo nitaishi kwa upole hivyo. Hapana, yani lazima uishi kwenye neno, uishi kumsikia Mungu. Kile unachokifanya fanya kuongozwa na roho wa Mungu. Hata kama kuna mahali utaumizwa, lakini hutaumia sana, kwa sababu tayari roho wa Mungu alikuwa pamoja nawe, yani ule mzigo utampelekea Yesu. Lakini kama unakuwa uko peke yako, yani ule mzigo unapokuja kujia unakuta huna pa kupeleka, umeubebelea, ndio mwisho wa siku unapasuka. Ndio nakwambia hivi, kuna vingine ni siri, yani kiasi kwamba huwezi kumwambia hata mtu.
Yeah.
Lakini siri hiyo unatoka, yani ni aibu. Yani kwamba unapoenda kumweleza mtu hivi, yani hii ni aibu.
Inakuacha wewe vibaya, inamwacha mwenzako vibaya,
Yani unaona ngoja nibaki nalo, ngoja nibaki nalo. Kumbe unapobaki nalo huna neno, uombi.
Sasa kwenye kubaki nayo una neno, inakutafuna, inakutafuna.
Unaweza ukashangaa kuna vitu vinakufunga, hujui ni kitu gani, yani kuna vitu kumbe, yani ndani yako kuna vitu. Jinsi unavyoendelea kuvumilia, jinsi unavyoendelea kuvibebelea, ndipo unavyoendelea kujaza, kujaza, kujaza.
Yeah. Ndio maana huwa unalipenda sana ili andiko na leo ndo umeanza nalo. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa. Yesu hataki briefcase, hataki handbag. Anaitaka mizigo hiyo unayoisema.
Kwa sababu kuna mtu, sio mtu, ni watu ambao nakutana nao hapa. Sasa wanawake. Mtu anasema nimekuja kwenye maombi, lakini alichokileta kwenye maombi kipo ndani ya moyo. Anachotaka kuja kutaka kukisimulia ili tuingie tukiombee, tuliombee hilo jambo. Ya kwa sababu mtu unapokuja hapa, nimekuja kwa ajili nataka maombi, sawa? Tunataka tuombee nini? Una mzigo ambao natamani Mungu akutue. Lakini ili ni ujue basi lazima unihadisie kidogo ili tuingie kwenye maombi tujue naombaje au nijue naombaje. Lakini unaweza kujikuta mtu hata kusimulia hawezi. Ile tu anavyokuambia alafu unapomkumbusha ni kitu gani anataka, yani tayari kwa sababu yeye anakijua, kwa anaanza kulia, yani machozi, nasikia mzigo ndani yake, unasikia yani sasa kwenye mzigo ule katikati, yani yale maumivu unayobebelea, shetani akae mbali.
Mkubwa, mkubwa.
Hii roho inaitwa roho ya mapepo, lazima ipate mlango Sasa unakuta inakaa katikati ya hasira, unakashangaa hakuna sauti zingine ambazo unaweza kuzisikia ambazo zitakupa amani.
Nafasi.
Sauti utakazosikia ni sauti mbaya tu za kukatisha tamaa, yani unakuta za mauti, yani unakuta vurugu,
Si uende, si ukamfanya hivi, si uende, si mkasemezane, si uende, si ukafanya hivi. Yani kila wakati zinakutuma kwenda kufanya uharibifu.
yani ni vurugu kabisa. Sasa nakumbuka kuna dada mmoja alikuja tena, huyo alitokea mkoa wa jirani, yani ana maumivu na kabaki kumwangalia, akaanza kulia.
Zinakutuma kwenda kufanya uharibifu.
Nikasema sasa hapa
Tunafanyaje hapo?
nafanyaje hapa? Nikabaki kumwangalia kwanza, na niko naendelea kumwambia Mungu, nifanye nini hapa? Nifanye nini hapa? Na nilikuwa nikasikia endelea kuomba, endelea kukemea hiyo roho. Nikasema sikiliza wewe roho, Ya uchungu uliokamata mauti. Unajua mtu
Toka mwachie.
yani anaomba hawezi kurudisha, yani kama vile yani ameishia hapa kurudisha, yani hawezi kurudisha, yani kama nimekaa ningesema hii kumbe ni mauti.
Inaenda.
Nikaanza kuomba, mapepo yakajitokeza. Akasema mimi nimetumwa tu kuja kumuua. Nikamwambia kwa hiyo umekuja kwa njia ya hasira kumkamata. Umetumwa na nani? Mimi nimetumwa tu. Umetumwa na nani mpaka umsema mtu aliyokutuma?
Utoke hapo.
Nimetumwa na wifi yake.
Unataka nini?
Kwa hiyo unataka nini? Nataka nimuue. Kwa nini muue? Namuua kwa sababu atakuwa kuachilia ile nyumba anapoishi. Nimeshamfukuza mume wake ambaye ni kaka yake mtu. Sasa hiyo nafsi kashamfukuza yule kaka. Kashamfukuza yeye. Kwa hiyo mama ilikuwa ni king'ang'anizi kubaki kwenye nyumba yao ambayo ameitafuta kwa jasho na mume wake. Sasa yule dada anataka kuishi kwenye ile nyumba. Hataki mtu pale. Ilikuwa story ndefu kidogo.
Ya maumivu.
Kwa hiyo ndio maana alikuwa na maumivu makali. Ajiuliza huyu baba kafukuzwa, mimi naye nimefukuzwa. Kwa hiyo dada abaki kwenye nyumba ambaye hajatolea jasho, sisi tukae pembeni. Sasa hakufukuzi kwa njia nzuri, hakufukuza kupitia mapepo, ina mapepo.
Anakuwekea uharibifu.
Unaweza kukuta yeye ilikuwa ni stahili, sasa alikuwa anaumwa mgongo. Sasa baadaye mimi nilikuwa kwa sababu hajanipa story yoyote, naanza kumuuliza anaanza kulia. Mimi nikaingia kwenye maombi. Ni fire, mapepo anajitokeza huko,
Ndio anaanza kuconfess huo uharibifu wote.
Baadaye maombi, yani ilikuwa ni shughuli ndefu. Anaanguka tunaamka tena. Ndio maana nakwambia mtu anapoanguka pa usifikiri mapepo yameisha. Hiyo itakuwa labda ni la kwanza au la pili na nimeondoka nipo lingine. Yani endelea mpaka kisha mpaka mtu amekaa sawa. Kwa hiyo tulipokaa sawa baadaye ndo sasa hasira imeisha, yani ndio hivyo vizuri nataka kunihadithia eh.
Amekaa vizuri sasa.
Sasa naona kaanza kujitafuta na inama nainuka nikajiuliza vipi tena? Akaniambia nilikuwa na maumivu, mgongo ulikuwa umekaza hivi, nilikuwa siwezi kuinama.
Maskini.
Sasa nashangaa hapa, mbona natafuta ile maumivu siyaoni?
Siyasikii tena.
Kabla ilikuwa ni pepo nalo lilikuwa limekushikilia hadi usifanye chochote. Ndio akaanza kunihadithia sasa maisha yao. Nikabaki kushangaa kushikilia mdomo. Nasema wanadamu. Tuambie uwe mpole. Yaani katika eneo yenu nakwambia katika ile uwe mpole. Yani si mchezo.
Ashuke Kristo mwenyewe aseme na wewe.
Atusaidie kwa kweli.
Anasema tujifunze kwake.
Kuna vitu vingine havivumiliki.
Anasema tujifunze kwake. Kwa hiyo Irene, ili tuweze kutoboa, lazima tujifunze kwake.
Uongo. Yani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, tunda la Roho la upole katika uongozi. A, katika shughuli za uongozi tunda la Roho la upole litamwezesha kiongozi kuwashinda wapinganao naye, kwa sababu daima tunda la upole humwongoza mtu katika unyenyekevu, maana ni kwa njia hii ya unyenyekevu Yesu alimshinda shetani.
Kwa kweli. Mungu atusaidie tu.
Kama unaweza haraka haraka.
Tulio la mwisho tuingie kwenye maombi, muda umetuacha.
Kama unaweza kwa haraka haraka, hapana, naomba tulimalize. Chap chap.
Sawa, sawa.
Itafute Wafilipi 2:5. Ila mtazamaji tunampa assignment ya Timotheo wa pili 2:24 hadi 25. Timotheo wa pili 2:24 hadi 25. Wewe isome Wafilipi 2:5.
Wafilipi 2:5. Neno Mungu anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo.
Haleluya.
Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nia ile ile iliyokuwa, yani iwe ndani yetu ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Ina maana tukijifunza kwa Kristo Irene, hatutakuwa tena na Bwana asifiwe.
Amina, maliza.
Namalizia. B inasema kule kuwa na roho ya upole au utulivu rohoni kunamwezesha mchungaji kuliongoza kundi kwa upole ili aweze kuwasaidia na kujitambua yeye mwenyewe. Yaani upole ule, tunda la roho la upole limewekwa for the purpose kumwezesha mchungaji kuliongoza kundi kwa upole. Unajua Irene, wewe ni mchungaji kutuongoza sisi ukawa na mabavu na maguvu na nini, unajua hatuendi.
Hatuwezi kwenda.
Kwa hiyo kuna namna unavyotakiwa ufanye.
Sababu pale unachunga kondoo mwenzangu.
Yes.
Kuna huyo kondoo mkali, kuna huyo mpole, kuna huyo jeuri, kuna huyo hakupendi kabisa.
Jeuri.
Yani yeye hataki kabisa kukuona. Yani kila aina ya mtu pale unakutana naye. Sasa wewe hapo ili uweze yani wewe kuwa mpole tu.
Na lina
Linakuja rungu, wewe kaa pembeni, linapita linaondoka, linakuja jiwe, lakini ukitaka kupambana, nani amerusha ile jiwe? Nani amerusha? Unataka kupambana, Ufiki.
Unataka ujue kila kitu hapo. Ufiki.
Wewe tulia.
Irene ubarikiwe. Nisomee Isaya 40:11.
Oh.
Mtazamaji nampa Ebrania 5:1 hadi 3. Ataitafuta, ataisoma na itamsaidia. Wakati unaitafuta Isaya, nasoma neno Isaya 40
Isaya ngapi?
Sawa sawa.
11 umeiona?
Ndio.
Anasemaje?
Nasema atalilisha kundi lake kama mchungaji. Atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyesheayo atawaongoza polepole.
Haleluya. Umelielewa vizuri andiko eh? Tunaja kujazia. Namalizia. Yakobo anaonyesha kwamba hekima ambapo inapatikana kwa watu wa Mungu, yaani itokayo juu, inafanya kazi pamoja na upole. Tena ikiwa tayari kusikiliza maneno ya watu, na hiyo huwasaidia viongozi kufanya maamuzi yaliyojaa hekima na amani. Yakobo ulioisoma ile 3:13 18, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Kwa hiyo hekima hii lazima iongoze au ituongoze kuhakikisha hivi vitu vinaenda.
Hekima. Upole lazima uwepo,
Tunda la Roho la upole likifanya nini? Likitusaidia.
Lakini pia huyo mchungaji atakuwa mtu wa rohoni, ili Roho Mungu pia amsaidie, kwa sababu mimi naweza nikaa namuongelesha au nikawa namuuliza swali, kumbe majibu labda ninayo, nakutegemea wewe hapo utanijibu nini? Na tayari labda nishajua kwamba jibu utakayenijibu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa yani kuwa navyo makini katika kundi hili ambavyo analiendesha. Kwa hiyo sasa inahitaji neema ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo katika upole ule, yani ndani yake awe rohoni. Kuwa rohoni, Roho Mtakatifu anakuambia. Hata katikati kile kikao unapokuwa pale, Mungu nipe cha kujibu, Mungu nipe cha kujibu.
Kuna namna Nisitumie elimu yangu, akili yangu.
Ndivyo nilikuwa nakuta niko na mtu anaeleza machungu yake mengi, nikamwambia Mungu, mimi ni mwanadamu. Hivi hapa namwambia nini hapa? Mungu anakuta ananipa neno, sema hivyo kwamba kumbe ni kumtia moyo kwanza. Kumbe huyu ni kumvua kwanza. Kumbe huyu natakiwa kumwachilia huyu ambaye amemkosea. Kumbe ile anamwachiliaje? Unafanyaje fanyaje pale ili aweze kumwachilia, aweze kuelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa, kuna kazi kubwa ambayo anatakiwa kuifanya kweli kweli. So mtu ana uchungu na akaja, kwani wewe Uweze kuanza kumnani tena kumchochea ule moto wa hasira tena.
nini sasa na wewe? Tunajua tulivyo.
Lazima umshushe ile hasira. Na hasira unaweza kawa unamshusha sio kwa siku moja. Yaani jinsi unavyoendelea naye kidogo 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 kisha ameachilia. Unakuta ishi hivi. Ishi hivi. Oh, huyu mwanamume. Sasa unaweza kutoa mtu anaumizwa na yule anayemuumiza ni mume wake ama ni mke wake ama ni mwanae ambayo ni kiasi kwamba hauwezi yani lazima awe naye pale.
karibu karibu,
Sasa
ni part and parcel ya maisha ya mtu.
Mungu atusaidie.
Atusaidie. Amina. Barikiwa Irene, kwa kweli nimemaliza.
Nimemaliza. Tuingie kwenye maombi mtazamaji.
Kabla ya maombi jamani, kuna crisps za ndizi. Ni nzuri, ni tamu sana. Usipitwe. Tunafanya delivery. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu utapiga simu hapo kwenye hiyo Hiyo namba.
namba. Ile 44 ndio
popote ulipo. Ni tamu sana.
Ile 44 namba ndio inahusika sana pia na maombi, inahusika pia na habari ya kuagiza crisps kama nataka. Na viko vingi, sio crisps tu. Haya. Tuingie kwenye maombi. Tuombe kwa ajili ya
Unisubiri nimalize kutafuna.
Mtazamaji, unaona mama alivyo mkorofi hapo.
Nishamaliza.
Sijajua maombi haya ni maombi ya namna gani. Mungu atupe uvumilivu, Mungu atupe upole, Mungu atufanyeje hapa, kwa sababu kwa kweli habari ya upole huu moja kwa moja hapo na umeniambia mimi si mpole. Kwa hiyo mimi naelewa
wewe sio mpole. Niwe mkweli tu.
Kwa hiyo sasa nijifunza maombi yabebe mwenyewe sasa. Ni yabebe mwenyewe.
Yabebe wewe na ujiombee.
Nijiombee.
Neema ya upole iumbike ndani yako.
Sawa sawa.
Na uombee mtazamaji.
Lakini mimi sio ukorofi huo wa kuchapa mtu.
Una ukorofi lakini sio mpole.
Haya, tuingie kwenye maombi. Roho wa Mungu tusaidie kwa kiongozi wetu mahali hapa katika safari ya maombi, tupone mioyo yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, Bwana Yesu, tumesogea kwako kabisa. Yesu, tumekuja kwako kama ulivyotuahidi katika Mathayo 11:28. Umesema tuje kwako wote tulemewa na kusumbuka na mzigo, upate kutupumzisha. E Bwana, tuvue hii mizigo ambayo iko ndani ya nafsi zetu. Kuna watu wameumizwa miaka mingi, wengine wameumizwa Yesu Kristo ndani ya muda mfupi, wana maumivu sana sana ndani ya mioyo yao. Wengine wanaishi kwenye maumivu ndani ya muda mrefu. Unamwona katika hali ya macho ya nyama, unaona yuko vizuri, lakini kumbe ana maumivu ndani yake anatembea nayo. Lakini kuna mahali anaona hayo makosa au hicho kitu ambacho kinampa maumivu, anaona kwamba ni siri, Anashindwa hata kuzungumza, anashindwa kuyapeleka popote. Lakini Bwana Yesu Kristo hata kuomba pia anashindwa jinsi ya kuombea. Bwana Yesu, natubu, naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili yetu, utusamee e Bwana. Tunatubu, tunatubu pale ambapo tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu, tumeshindwa kusimama katika agizo ambayo umetuagiza wewe Bwana, maana umesema tuwe wapole.
Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, kwako, tusaidie Yesu,
Kuna mahali tumeshindwa kuwa wapole, kuna mahali Mungu wa rehema tunaishi kwenye maumivu yanatuondoa kwenye upole, tunabaki kwenye kunung'unika, tunabaki kwenye kulalamika, tunabaki kunyonyeshana vidole, tunabaki kukaa vikao vya kunung'unika, vikao vya sirini vya kulia, kulalamika badala ya kuomba.
tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu,
Na tubu, naomba rehema e Bwana, utusamee Yesu Kristo, ututakase, tuoshe kwa damu yako takatifu. Yesu, tupe neema yako tena, tufinyange nafsi zetu, finyanga mioyo yetu kwa upya Yesu Kristo, tukawa pole mbele zako tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu,
Tunakataa maumivu, tunakataa kulemewa, tunakataa mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa uharibifu wa kila namna. Bwana Yesu Kristo, finyanga, hebu futa yale makosa yote ambayo tunayatazama, futa yale maneno ambayo tumeyasikia, futa Yesu Kristo zile picha ambazo tunaziona tunazikumbuka. Kuna mwingine anakumbuka hata kama kilala anakumbuka tu, anaanza kumwaza mtu, amembeba mtu moyoni mwake, badala ya kubeba neno lako ama badala ya kubeba maombi ndani yake.
tusaidie tusaidie Yesu, tusaidie Yesu,
Bwana Yesu Kristo msaidie ili aweze kumtua huyo mtu, ili aweze kutua haya maneno, ili aweze kutua hii sauti, ili aweze kutua ile picha ambayo ameitazama, ameiona, imekaa kwenye akili yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu,
Tunavua kila roho ya uharibifu. Damu ya Yesu Kristo itusafishe tena e Bwana. Damu ya Yesu Kristo ikaondoa hii mizigo. Damu ya Yesu Kristo ikaondoa kila roho iliyotushikilia katika safari ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amani zimetoweka, mtu anaishi hana amani. Bwana Yesu, rudisha amani tena kwa upya, rudisha amani kwa mtoto wake, rudisha amani kwa mume wake, rudisha amani kwenye biashara yake, rudisha amani kwenye afya yake, rudisha amani, rudisha amani kwenye kazi yake.
tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu.
Kuna wengine wanaenda kazini, lakini anaenda tu, lakini ndani yake hana amani, ndani yake ana mzigo, ndani yake ana maumivu makubwa, ameumizwa. Bwana Yesu Kristo msaidie, peke yake hawezi chochote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakushukuru e Bwana, simama, wewe ni mtetezi wetu, tutetee. Peke yetu sisi hatuwezi chochote, wala hatuwezi kuvuka mahali. Ututetee e Bwana, tuweze kuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mpe huyu kujiamini tena kwa mara nyingine, mpe uthamani tena kwa mara nyingine, mpe kujiamini tena e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba tukiamini Yesu, tukiamini hakika wewe ni Mungu unayesikia, ni Mungu ambaye unajibu maombi yetu sasa tuombavyo, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Barikiwe sana Irene. Mungu akubariki sana sana sana.
Amina. Amen. Karibu mwage mtazamaji.
Asante kwa maombi mazuri, asante sana. Nimpe neno.
Sawa.
Nimpe neno atembee nalo. Yesu Kristo anatuambia jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa maana anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Sawa sawa. Na mnyenyekevu.
Nasi tutapata raha. Ina maana kama tujifunzi kwa Yesu hatuwezi kupata raha. Si ndio?
Mathayo 11:29.
Mungu atusaidie.
Amina.
Nakushukuru mtazamaji, umeanza nasi na umemaliza nasi. Asante kwa kuwa utaendelea kufanya mambo fulani. Kwanza tukuonyeshe kitu kitamu.
Unamringishia mtazamaji.
Ni kitamu sana, kitamu sana, kitamu sana. Irene Crisps ni kitamu sana.
Amina.
Nikuombe usubscribe, ulike, share na kucomment, na Bwana akikujalia wezesha huduma, kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Tuna saluti kwako kwa sababu hujatuacha, uko pamoja na sisi, si ndio?
Amen.
Amina. Mungu akubariki Irene.
Amina, barikiwa sana sana.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Amina.
Mtumishi wa nyuma ya kamera, Mungu akubariki.
Kazi iendelee.
Kuja na mimi ni
Kula mwenzangu, kazi na dawa.
Wala nimejipaa mimi.